Ili itimie lile neno lililonenwa na nabii Isaya alilosema, Bwana ni nani aliyezisadiki habari zetu, na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Ndio sababu wao hawakuweza kusadiki, kwa maana Isaya alisema tena, amewapofusha macho, ameifanya mizito mioyo yao, wasije wakaona kwa macho yao, wakafahamu kwa mioyo yao, wakaongoka, nikawaponya. Maneno hayo aliyosema Isaya kwa kuwa aliuona utukufu wake, akataja habari zake. Walakini hata katika wakuu waliokuwamo wengi waliomwamini, lakini kwa sababu ya Mafarisayo hawakumkiri, wasije wakatengwa na sinagogi, kwa maana walipenda utukufu wa wanadamu kuliko utukufu wa Mungu. Anasema naye Yesu akapaza sauti akasema, yeye aniaminie mimi haniamini mimi, bali yeye aliyenipeleka. Naye anitazamaye mimi amtazama yeye aliyenipeleka. Mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu, ili kila mtu aniaminie mimi asikae gizani. Na mtu akiyasikia maneno yangu asiyashike, mimi simhukumu, maana sikuja ili nihukumu ulimwengu, ila niuokoe ulimwengu. Yeye anitakataye mimi asiyekubali maneno yangu, naye anaye amhukumuye. Neno hilo ninalolinena ndilo litakalomhukumu siku ya mwisho. Sababu mimi sikunena kwa nafsi yangu tu, bali Baba aliyenipeleka yeye mwenyewe ameniagiza nitakayoyanena na nitakayosema. Nami najua ya kuwa agizo lake ni uzima wa milele. Basi hayo ninenayo mimi ni kama Baba alivyoniambia, ndivyo ninenavyo. Mungu ananena. Yesu amesema. Hata leo Injili ya Kristo Yesu inahubiriwa pande karibu zote. Nani atasema hajasikia Injili? Na Yesu amekuwa akitenda na kufanya mambo makubwa kupitia watendakazi wake maeneo mbalimbali. Lakini watu, they don't want to trust him. They don't want to believe what they hear about Jesus. Hawataki kusikia kile Yesu anachosema kupitia watumishi wake. Watu wameona ishara, watu wameona miujiza, watu wameona matendo makuu ya Mungu akifanya katika maisha yao, lakini watu hawataki kukubali. Wanataka kile ambacho wanafanya dunia ambacho sio cha Mungu. Tunaona hapa anasema, maana maneno aliyosema Isaya, walakini hata katika wakuu walikuwa wengi waliomwamini, lakini sababu ya Mafarisayo hawakumkiri yeye, wasije wakatengwa na sinagogi. Watu wengine wanabaki kwenye imani zao wanazozisadiki, kwenye mifumo ambayo wameikuta na kurithishana, lakini ile ya kweli hawataki kuisikia. Haleluya. Na Yesu anatuambia kwamba hatomhukumu kwa kuwa hakuja kuhukumu, bali amekuja kuokoa ulimwengu, na mtu atahukumiwa kwa ile neno. Kitabu cha kinachotueleza hapa cha neno la Mungu, kitabu cha Injili ya Yohana sura ile ya 12 aya 37 mpaka 50, kuna maneno pale, usisome kwa haraka haraka kama kasuku, uliza Roho Mtakatifu afu uelewe kinachoeleza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema, walakini ajapokuwa amefanya ishara nyingi namna hiyo mbele yao, hawakumwamini. Hawataki kuamini kile ambacho wameona, kile ambacho wamesikia. Kumbe kusudi la Kristo kupitia zile ishara na miujiza, angalau watu wapate kuamini kwamba huyu si binadamu wa kawaida. Binadamu wa kawaida hawezi kufanya hiki. Hivi umeshawahi kuona mtu amekuja mbele yako aoni, ni kipofu tangu kuzaliwa, alafu yeye mheshimiwa mtumishi wa Bwana Mungu aliye haya, Bwana wetu Yesu Kristo, anachukua udongo na tope, alafu afadhali akatafuta maji, anatemea mate, alafu anamwekea mtu kwenye macho, alafu anamwambia nenda kwenye kisima cha Siloamu ukanawe. Hajawahi kuona macho tangu azaliwa, hajawahi kufungua macho akaona. Anajuaje kwanza kuna kisima cha Siloamu na kiko upande gani? Nani ampeleke? Hivi leo mtu anakuja mbele yako analetewa kipofu, alafu Mtumishi Alista, unachukua Roho wa Mungu amekuelekeza labda chukua tope, chukua udongo, utemee mate, upulizie sio vitu gani, alafu mwekee mtu kwenye macho ambaye hajawahi kuona, alafu mwambie nenda. Nitamuuliza Dr. Ana hapa, mtaalamu wa macho, inawezekana? Wewe mtaalamu wa macho unachukua mtu tope, mchanga unaotemea mate, kisha unafinyaga finyaga. Nafikiri alivyofinyaga finyaga pale akatengeneza dongo linalofanana na jicho. Ili jicho la kushoto ile la kulia, alafu akamwambia nenda. Fanya ishara nyingi namna hiyo mbele yao, hawakumwamini. Katika maisha yangu mimi mwenyewe, kabla sijaanza kumtumikia Yesu Kristo stahiki, nilikuwa nawaambia wale jamaa walokole waongo wale, yule kilema ule hapana, alikuwa mzima ule, kaigiza afanye kunyanyuka. Nilikuwa siamini. Sasa siku na mimi kaja mtu ana shida, nimesoma nikaanza kumwombea, kanyanyuka. Mimi kidogo nitoke mbio, kwa sababu nimeona kabisa kwamba hawezi kutembea. Nikasoma maandiko, kwa jina la Yesu simama, tembea uende. We, kanyanyuka bwana. Wale wenyewe hawakujua, wenzao mimi pale mimi nishataka kukimbia. Kumbe mimi kwa jina la Yesu umetembea. Huko mimi moyo unasema kumbe inawezekana. Ndio kuanzia hapo na mimi naingia tu kwenye maombi naomba. Na nikwambie sinaga ile haraka. Toka kwa jina la Yesu. Hiyo haipo yani. Maana mtu ana matatizo afu unamwongezea mkono wako uzito, matatizo mengine juu. Mimi hiyo sina. Siku moja watumishi wengine wakaniambia, hivi Alista, utumishi wa Mungu wewe unafanyaje? Maana hatuoni. Nikamwambia kwa unaenda kuchinja ng'ombe pale. Maana kuna mtu akakabwa kabisa mpaka umeleta. Siku moja nimeona nafikiri pale kujaga mtumishi mmoja. Nikamwangalia, huyu ndio mtumishi mashuhuri. Hapa anachinja ng'ombe anakaba. Maana hata ndugu zako watasema jamaa utatulia ndugu yetu, basi kama ng'ombe yenyewe tupe tukaguse wenyewe huko tulikotoka. Sasa unaona mwanaume mjasho linamtuka kaloa kamkandamiza mtoto watu pale chini, tena wa kike mwenyewe mwanaume. Hii. Huyu ndio unatoa pepo kwa nguvu zako au kwa vipi? Kwa sababu mtu anakupigia simu yuko Marekani huko, mimi na shida hii, utamkandamizia wapi mwenzi ili atoke pepo? Ujiulize hiyo kitu.
Akiwa hapa sio na mimi vizuri.
Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba natania, nazungumza yuko Marekani London, yuko Marekani New York City. Alafu utamkandamizia wapi? Hebu
Hapa akiwekwa ni teke la upako anapata. Sasa utadansi wapi?
Okay, huko California Marekani, kwa jina la Yesu. Sio nini? Sioni macho upate kuona. Si uweze kutembea, simama utembee. Sasa kwa sababu Roho Bwana amenionyesha huwezi kutembea, basi njoo Tanzania kwenye kituo changu maalumu nikuombee. Ana shida, yuko Marekani, California, hakufuate. Neno la Mungu linasema ulituma neno lake waokoa na kuwaponya katika maangamizo yao. Neno linaenda lenyewe, linakimbia kasi kuliko jet fighter, kuliko ndege za kivita. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini pamoja na ishara na miujiza ya kiajabu ambayo wanadamu wameona ndani ya kanisa, ndani ya mtumishi wa Mungu aliye hai, hawakumwamini. Hawakumwamini Yesu. Tunaona hapa katika kitabu hiki wanasema, walakini ajapokuwa amefanya ishara nyingi namna hiyo mbele yao, hawakuamini. Ili timie neno la nabii Isaya alisema, Bwana ni nani aliyesadiki habari zetu, na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Ndio sababu hao hawakuweza kusadiki, kwa maana Isaya alisema tena, amewapofusha macho yao, ameifanya mizito mioyo yao, wasije wakaona kwa macho yao, wakafahamu kwa mioyo yao, wakaongoka, nikawaponya. Katika maisha yangu hakuna kitu ambacho ninafurahi kama kumtumikia Yesu. Lakini katika kumtumikia kwangu nimeona mengi ambayo Yesu anafanya sana. Hata leo tulipokuwa Chanika huko niliona na nikaona tenda kule zipo, tenda za kumwaga, yani nafasi za kumtumikia Yesu kule ni nyingi tu.
Sijamwambia hata nilioambatana nao wenzao. Mimi nimeuliza mpaka viwanja kule shingapi, mahali pa kwenda kufanya shughuli nataka, kuna tenda, kuna watu wana wewe huku unafuga mbuzi na kuku upate maziwa, kule wenzako wanafuga majini, kule ndio kwenyewe uko kwenda kufanya kazi. Asilimia 99 sio 95 wana shida. Kuna mahali nilionyeshwa pale tulikotoka leo mara ya mwisho, leo tulipotoka pale, afu ndo tukapita na gari letu hapa mara mbili, naambiwa hapo palikuwa kuna madhabahu, palikuwa na Ashera, palikuwa na eneo ambalo ukipita hapo usiku utakoma, ukipita hapo kuna shida. Wale viongozi waliokuja wenye mavazi yao maalum walisema, wakatuambia pale. Akaja yule mzee pale tulikofikia ndiye alifanya kazi ya kukata ule mti, madudu yale yakaondoka pale. Kwa hiyo baba nikimwangalia hamjui Yesu anakaa upande gani wala mtu mwingine anakaa njia gani, atakuwa naye mwanachama wa Iringa huyo, Njombe, Pandauli, Weuli, Nguruvi wetu sijui kafanya nini, watajua wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Amepofusha, amefanya mioyo yao mizito. Maanake walisikia, waliona ishara, miujiza, matendo makuu ambayo sayansi inakataa. Sayansi inakataa, ndiyo. Kama wataalamu wa tiba wamesema kwamba huyu mwanamke hatozaa, kizazi chake kikoteke, kizazi chake inabidi tuking'oe, hawezi kuzaa. Alafu namwambia Yesu ambaye namtumikia anaweza kubadilisha hilo unalosema. Wewe mama utazaa. Utazaa wa kwanza, utazaa wa pili, utazaa mpaka utakaponiambia nimechoka kuzaa. Kama alivyoambiwa Sara, acheni utani na uzee huu atabeba wapi mimba? Tulipokuwa kule jana, mama mmoja alikuja na binti yake ambaye itapaswa sasa angekuwa kidato cha kwanza kama sikosea au cha pili. Akaulizwa, vipi huyu binti haoni? Hii tumegundua mwaka huu, lakini pia ni kiziwi. Anaitwa nani? Mariamu. Nilipomwangalia hivi nikamwambia, mama samahani, mimi hatujua, ndio kwanza tukutana leo. Ndio. Pale una mtoto, kuna nini? Mtoto wako uko baharini. Sasa angeniuliza ameshakuwa samaki au nini, hakuniuliza, ila yuko baharini au mvuvi. Maana baharini wanakaa wavuvi na samaki na viumbe vya baharini. Hayupo hapa, yuko wapi? Nikaanza kuona machozi yanaanza kumtoka. Ah, usianze kulia hapa, ila mtoto wako yuko baharini. Nafanyaje? Babake naye alikuwa hivi, nikamwambia wala usisumbuke. Kwanza mtoto huyo ushamuita uchungu, unategemea atakuwaje? Anaitwaje? Mnamuitaje uchungu mtoto wako? Nini uchungu maana yake ni Mariamu. Ni uchungu. Tena uchungu wake ule kama utungu, mgumu. Hilo jina pia sio zuri. Namsaidiaje? Kaambia sasa kama Yesu ameniambia mtoto wako yuko baharini, ataniambia jinsi ya kumtoa. Namba yako ya simu hii hapa, na mimi ya kwangu hii, asante. Kanipigia jana, kanipigia na leo, kama jana amenipigia simu. Vipi? Nikamwambia bado sijafika, ndo naelekea nyumbani. Yaani tuko barabarani tunatafuta kufika kwetu huku tulikotoka ni mbali sana. Baada ya usiku nilipofika nikamwambia, akanipigia, nikampigia, haya naomba tuongee. Uko naye hapo? Ndio, naomba. Nianze kumwombea. Nikaomba, kamaliza, nikamwambia maombi akapumzike. Na mimi napumzika, muda umeenda sana. Saa 5 saa 6 usiku ule. Maana shinga saa 8 saa 9 nishaamka tena. Saa 10 huyo nimeenda tena madhabahuni kuomba mpaka saa 11 huyo nikarudi zangu nyumbani alfajiri. Jana ile ile nikapata mwingine wa pili, nakumbuka naye wa kike pia, msichana huyo haoni asikii ila anaongea. Inabidi ukubali. Nikamwangalia yule baba yake, mama yake, huwezi kumwambia kitu.
Kuna mwingine pale unamwambia unaitwa nani, anakuangalia, utafanya hivi hapa, anakusikia. Nikatizama nikasema wewe shafanya ndondochi. Yaani unajua shetani anawatesa watu wengi sana. Mimi sio nazungumza ili nikuchekeshe, lakini ukweli kabisa. Kuna mahali unafika usiseme unaumwa au usiseme una matatizo. Wewe una matatizo, una kitatizo kidogo tu. Lakini kuna watu uko na matatizo. Yaani matatizo, matatizo. Hizo nyumba ukikosewa ukaenda kuoa, kwa hiyo umehamishia matatizo nyumbani. Kama ulikuwa nayo basi umeongezewa mengine. Plus. Inaandikwa matatizo plus. Yaani nyongeza, addition plus 5. Plus 5 ipo doctor. Hiyo nafikiri ukipita kwenye jua la saa 6 kama kuna karatasi hapa chini lazima liwake.
P multiply 16, so 5 16.
Uonaji wake.
Yani
Hiyo lenzi inakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee. Amewapofusha macho, ameifanya mizito mioyo yao, wasije wakaona kwa masikio yao, wakafahamu mioyo yao, wakaongoka nikawaponya. Kwa jina la Yesu aliye hai, kila nafsi iliyoonewa, kila nafsi iliyoteswa, kila nafsi iliyofungwa, kila nafsi iliyofungwa ikafunguliwe kwa jina la Yesu. Kila mahali ambapo kuna watoto wanateseka, kuna mahali mama anateseka, kuna mahali baba anateseka, kuna mahali kijana anateseka, natamka kwa jina la Yesu aliye hai, Bwana akawafungue na kuwaweka huru kwa jina la Yesu. Ninavunja mazoea ya kidini, kidhehebu, mifumo iliyowafunga kisheria ambayo inawafanya watu waogope kwenda kwa Yesu aliye hai, kama hapo aliposema kwamba tazama, walakini hata katika wakuu walikuwa wengi waliomwamini, lakini kwa sababu ya Mafarisayo hawakumkiri, wasije wakatengwa na sinagogi. Heri utengwe na sinagogi uende mbinguni, heri utengwe na sinagogi ufunguliwe upokee uponyaji, kuliko kufa na maradhi kwa kuogopa wakuu wa masinagogi. Wakuu wa masinagogi wamewafunga watu wasitoke kwenye dini zao, wasitoke kwenye dini zao, hawawezi kuwatoa kwenye maisha, hawana nafasi ya kuwapeleka mbinguni kwa sababu hawana hata kiwanja kule mbinguni, hata cha 20 kwa 20 cha kuwaweka hao. Umekaa tu mahali unazuia wengine, no, usiende, atakubadilisha dini. Usiende, atakubadilisha dini. Usiende. Hata leo tunaona wengine leo wajaje kwa sababu wameambiwa watabadilishwa dini. Baba, dini ya baba yako imekusaidia, dini ya mama yako imekusaidia, imefeli. Lakini Kristo amefanya, amekufungua macho, umeona leo, amekupeleka mahali fulani, amekusogeza. Sasa sikiliza. Heri uende mbinguni na kimkono kimoja kuliko mikono yote miwili ukaenda nayo jehanamu. Ndio. Kwa sababu utakaa pale, umekaa mbinguni unaangalia vipi mbona mwingine mkono mmoja, nakwambia afadhali mwingine mkono mmoja, ule mkono wa pili ule kule unaungua moto. Vipi mwenzako mbona umekuja jicho moja? Afadhali jicho moja nimeingia nalo mbinguni, ile lingine kule funzo anagombania kuzimu. Unajua nini? Jicho, mkono ni kama mtu wako wa karibu unayemwamini. Anaweza kuwa baba yako, anaweza kuwa mama yako, anaweza kuwa mume wako, anaweza kuwa mke wako, anaweza kuwa mtoto wako, anaweza kuwa kiongozi wako wa imani. Yule anaenda kwenye moto. Lakini wewe umeenda wapi? Paradise, mbinguni. Unakaa kifuani pa Yesu Kristo unasema haleluya, nimepenya. Hey. Yule alikuwa anaungua, fulani, kwa nini hukunibananisha? Ungening'ang'ania tu, ungeniambia twende tu. Mbona niachia razi? Sasa razi naona imekugeukia mwenyewe huko. Fanya bidii unisaidie kutoka huko. Hapa katikati kuna shimo linatutenganisha, yani hapo ukishuka kwanza huwezi kushuka, uruhusi kwenda, una nguvu inayokuzuia kwenda kule. Yani kuna nguvu inayopeleka kule shimoni wanaostahili, lakini mimi hapa haniruhusu kwenda. Kwanza naanzaje? Lakini si nilikwambia wewe mwanzo, njoo huko kwa Yesu, ukakangana na Mafarisayo sinagogi. Haya, sinagogi limekupeleka huko. Anzisheni sinagogi lenu huko jipya. Alafu huko ni la milele moto tu.
Alafu ule moto hauzoeleki, uteketei. Kwa sababu wewe tunaambia Mungu nife, ufe mara ngapi? Mara mbili. Hapo ndio ushamaliza. Hakuna kifo. Hapo ni mateso. Hapo yani kule duniani walikuwa wanakupiga ganzi ukitaka kung'oa jino, huko hakuna ganzi. Yaani huko unalisikia hilo fuvu la kichwa hilo, hilo fuvu la kichwa kuna haofunza wanapita huku wanalifumua, akipita huku atokea huku, wakati unajaribu kumchomoa huyu afanye asiendelee kuumia, 100 wanatokezea huku, wanatokezea tena wengine 100. Wanapita huku, mwingine kwenye sikio, alafu kumtoa kwenye sikio, huyu mwingine anatokea kwenye jicho, pap. Unaanza kusema sasa nafanyaje? Anambia yani hapa ndo basi. Unajua ndio uliniponza wakaja huko, nani aliyekuponza? Wewe si uliona hilo la sinagogi hilo ndio linakufaa, si hapa. Kwa maana walipenda utukufu wa wanadamu kuliko utukufu wa Mungu. Huo sasa utukufu wa wanadamu utakwama nao. Pigwe. Nataka niwahi viti vya mbele nione mapema, ili akimwaga ile maji yake ni wa kwanza kupata ile maji ya maiti. Si tunazidi kuwa marehemu na wewe mtarajiwa. Yesu anahubiriwa ukweli, nyinyi mnaenda kutafuta matakataka huko. Kwa maana walipenda utukufu wa wanadamu kuliko utukufu wa Mungu. Ewe unayenifuatilia popote ulipo katika dunia unanisikiliza, ukipenda utukufu wa wanadamu hapa duniani utapata raha za muda, alafu utateseka milele. Na kuna uwezekano pia hapa hapa duniani usipate raha yoyote, ukapata karaha na mateso tu. I'm not ready to set out of Jesus. Sitaki kabisa, sina mpango wa kukaa nje ya Kristo. Niko tayari kufanya kazi ya Kristo maisha yangu yote. Kuna watu wananiambia as the age come, jinsi miaka yako inavyozidi kwenda ndivyo unazidi kupoteza nguvu hata kuomba na kufunga. Hapa mara ya mwisho nimekunywa maji jana. Jana sijui usiku, sikumbuki ni usiku, jana maji kula nimekunywa jana, sijui, sikumbuki, nilikula, sikumbuki, ni jana. Leo lini? Jana asubuhi nimetoka nimeenda kufanya kazi Chanika na watenda kazi wenzetu, tumerudi saa 2 sio saa 3, saa 2. Nikamwambia tukirudi nyumbani tutaenda kulala, tutakuwa wajinga, twende tukafie kanisani huko tukafanye kazi ya Bwana. Ndio tumefika hapa. Sasa tuchukue chakula fulani, nimebeba kwenye gari kule, sijamwambia mke wangu, nimeweka maji safi ya kunywa kutoka nayo nyumbani tangu jana, tena nikayagandisha, ikifika mpaka huko sasa bado na ubaridi nitakunywa. Sasa Yesu akaniambia haunywi hayo maji mpaka ufanye kazi yangu umalize.
Amen.
Hata kama utakuta kule kanisani leo kuna meza na kiti, wewe hubiri kazi yangu iende tu, watasikia huko majumbani. Na kweli ilipokuja nikaanza kuangalia, hey, hawapo leo hawajaja. Kumbe nini? Masadukayo walishatokea, Mafarisayo wakaambia usiende kule, wenzenu wana mpango wa kubadilisha dini. Hiyo dini hiyo dini mlionayo, hiyo dini baba yako na mama yako kule kwa Bwana Yesu akiangalia hivi hata yaiona ina hiyo dini gani? Kwanza ukienda kule mbinguni, nataka niwasikizeshe wengine hapa, kama itakuchanganya kuchanganya mara 50, mbinguni hakuna dini inaitwa Kristo. Ukristo hakuna. Ila Yesu ndio njia ya kweli na uzima. Tafuta mpe nafasi ya kwanza achukue kwenye maisha yako kuliko kusema naenda dini yangu inaitwa Ukristo. Ukifika pale pembeni getini pale unataka kuingia, wewe unataka kwenda wapi? Mimi dini yangu Mkristo. Nipiche niende kwa Kristo wangu. Kristo yupi? Mimi Mkristo, nimebatizwa sehemu fulani, kanisa letu linaitwa hivi na nini. Sasa leo huko watasema sasa tunaanza kumfahamu kwani Alisa zile bangi alizokuwa anavuta zamani bado hazijatoka, alipoweza kutuchanganya ndio zimeanza. Si niliwaambiaga zile zinakaa siku 7. Sasa yule kama amekaa na miaka zaidi 70 sio mingapi, kwa ziko sasa zinaanza kutoa moshi upya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwamba hakuna Ukristo, hakuna. Mimi nataka niwaambie, nitafutie kitabu Mwanzo mpaka Ufunuo, wapi kumeandikwa dini hii inaitwa Ukristo? Ila najua Yohana 14:6 amesema mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu anifuataye mimi ataingia mbinguni, mtu asiyefuata mimi anaenda jehanamu. Yesu Kristo pekee amesema yeye ndio njia ya kweli na uzima. Lakini ngoja tuangalie, Yesu akaingia kanisa inaitwa, katika dini inaitwa Wakristo, hakuna.
Yohana,
14:6 amesemaje? Yeye ndiye njia ya kweli na uzima. Yesu ni njia ya kweli na uzima.
mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Na kweli na uzima. Haji kwa Baba ila kwa Ngoja labda nielewi, narudia mstari wa 6. Anasemaje? Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli, I'm the way and the truth and the life. Nobody can come to my Father out of me. Nje yake hakuna mtu anaweza kuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amina.
Lazima akasirike, simsema ukweli. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Ndio. Yesu ndio njia ya kweli na uzima.
Amina.
Haleluya sana. Amen. Tukufa shetani kameza pini. Unampa salfa ashushie. Unajua salfa, unamwambia umeshameza pini, alafu unamwambia sindikizie na salfa. Shetani katika viumbe alivyoumba Mungu, shetani anamchukia sana Alista. Anasema jamaa sio ikoje? Mimi sio chawa wa Yesu, mimi ni mfuasi wa Yesu. Atakamata unajifanya chawa. Wewe binadamu unajitaja chawa.
Wanapenda vya Yesu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Amini amini nawaambia, yeye aniamini mimi, kazi nizifanya mimi yeye naye atazifanya namna kubwa kuliko hizo, kwa kwenda kwa Baba. Yohana 14:6. Yeye aniamini mimi, zile kazi azifanyazo Yesu mimi nazifanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Itafika mahali unapita mahali upepo ukivuma, wanaanza kusikia kwamba kuna mtumishi huko wa Mungu anakuja. Pisha. Sio pisha, makaburi yanafunguka, watu wanachomoza. Wewe kufanya kazi ya injili, nyanyuka kapige injili. Umelala usingizi hapa unajifanya msukule, toka, hakuna msukule. Nenda kapige kazi ya Bwana. Mvivu wa kufanya kazi ya Mungu. Eti umeokoka unataka kwenda mbinguni. Mbingu ya nani bila kufanya kazi? Nyanyuka kapige kazi ya Bwana. Hii ndio matendo ambayo tunataka tufanye. Yohana 14:6, yeye aniamini mimi, kazi nifanyazo mimi yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo Bwana atafanya kupitia kwa yule mtumishi. Nataka hiyo. Tafuta kwenye Biblia yapi imeandikwa kwamba unapita, yani kabla hujafika makaburi ya Kinondoni, kuna watu wamekufa pale hawajawahi kuhubiri injili hata mmoja. Anambia yani kuna mtu anaitwa Alista anakuja huko, toka kwenye kaburi haraka. Walijenga huko juu wakapiga tiles kwa ile nyumba, wakaweka nini na nini huko juu, wakaweka na bati, akamwambia yani inafumuka fumu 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 nini, kapige injili Tandale kule kwa mfuga mbwa, nenda kapige tena kule Mwananyamala kwa bibi aliyeshakufa na mfuga nyao, bibi nyao, nenda kamwambie Yesu anaokoa, Yesu anaponya. Nenda kule tena kule kwa Popo Bawa sio Tandale, uambie Yesu anaokoa. Unajua waliokufa ni wengi zaidi kuliko walio hai. Na wengine wamekufa hawajafanya kazi yote ya injili. Bwana Yesu asifiwe. Sijui tutaanza mwezi ujao, si mwezi gani, lakini nataka siku nyingine tunakwenda kuangalia wagonjwa hospitali. Wapi? Hospitali fulani kwenda kuangalia wagonjwa. Kwenda kuangalia wagonjwa wamekuwa TV au sio kuangalia wagonjwa, nenda kuambia wagonjwa wanyanyuke wapone. Sasa unafika pale unaambia naomba afisa wa mahusiano ya jamii ya hospitali fulani, mimi naitwa mtumishi wa Bwana, mtumishi wa Bwana Yesu, ndio umekuja kuja kutoa huduma kwa maiti zilizolazwa kwenye mochwari. Ngoja kwanza. Ninaongea na mtu ambaye yuko vizuri ama kuna shida nyingine kwenye afya ya akili? Sikiliza. Yesu amesema yeye amwaminia kazi alizozifanya na yeye atazifanya namna kubwa kuliko hizo kwa kwenda kwa Baba. Sawa. Huo mstari Yohana 14:6 ndio. Yesu alifufua wafu ama kufufua? Alifufua.
Yesu aliponya ama kuponya? Aliponya. Yesu alitakasa wenye ukoma, kutakasa alitakasa. Sasa mimi nimekuja kwa huduma yangu. Yesu amenituma. Ipi? Nataka kuingia kwenye mochwari hizi. Niwaamshe waliolala. Ukiona mke hujua huyo hajalala amekufa. Wataamka. Hii huduma umeelekezwa na Roho wa Bwana. Wapi imeandikwa? Imeandikwa Yohana 14:6, Yohana 14:12. Alafu nyingine Hosea 14:10, Hosea ngapi? 13:14. Nitakukomboa na nguvu ya kaburi na mauti. Nataka tuone Bwana na wakomboa. Nikiwaambia unaenda unaomba siku ya kwanza hakuna jibu. Utaomba kuanzia asubuhi mpaka jioni, unaona hakuna jibu. Unaambia jamani, nimemaliza na kwenda tena siku nyingine nitakuja. Ah, sawa. Naenda tena unakuja unaomba siku ya kwanza, ya pili, ya tatu hakuna jibu. Haya, siku nyingine unafika ya tatu unasikia fuji limefunguka pikiti. Jamaa kashuka kasimama. Kasimama. Wewe aligongwa na gari, sio aligongwa na moto. Unaona jicho linadondoka, afu ambia jicho linarudi linapanda mpaka kwenye uso pale, kwa jina la Yesu upata kuona tena, jicho lilidondoka kwenye chini, baadaye kwenye aligongwa na gari, alafu jicho likafanya pufu, likachomoka lote lile. Alafu unaka tunaomba vile limenyanyuka, limekaa kwenye sehemu yake, alafu kakaa saka kama mguu sanda, mguu pande, si kama utabaki kule ndani ya mochwari. Siku ya kwanza.
Watakuchukia wanaume mpaka
Unajua, sikiliza, mimi nazungumza hapa kama unaona kitu cha kawaida, lakini ifike mahali uthubutu uwepo. Unaomba tu kibali. Nasikia mtu mwingine ananiuliza, hivi mtumishi umekosa cha kufanya? Kwa nini hawa ambao wazima, hawa wazima wameshakataa, hawa walishakufa wakaenda kuonja kifo nusu, wakaona mbingu, wakaona jehanamu. Ukiwaambia tokeni huko tuhubiri injili, wake huko wanakuja nyuma yako ujue. Wakifufuka wakapona. Fuata. Tuishi twende mochwa nyingine, mochwa nyingine, mochwa nyingine. Unafanya kazi yako nyinyi mnaitwa tu mmoja kanisa la mochwari. Unafika mkishamaliza mambo ya mochwari unasema sasa tunapita makaburini.
hawataki.
Tena uzuri makaburi mengine yameandikwa majina ya marehemu, majina yao. We A said, we AKA, we AKA. Kwa jina la Yesu toka kwenye kaburi huko, muone kwanza. Umejaza makande tumboni, umekuja huko kalala, hujapiga hata injili mara moja, hujawahi kufunga tangu umezaliwa mpaka unaondoka, wewe kazi yako kujaza magimbi tu tumboni na chipsi dume na mikukupoli ile unakula tu kule. Hey, toka njoo uhubiri injili. Siku ya kwanza unasema hakuna kitu, siku ya pili unasema hakuna kitu, siku ya tatu chizi nayo inaonekana. Usikate tamaa. Unamwambia Yesu, ngoja, ulisema na kubwa kuliko hizo utafanya. Sio tu kubwa, ngoja tuangalie alisemaje, amsemaje huyu, amsemaje huyu, Biblia inasema hivi. Hey, huyu anahubiri leo Alistaka yukoje? Si niwaambia ana shida huyu, sio ana shida. Kwa jina la Yesu siko na shida, niko vizuri. Haya maneno kama ni ya kwangu yatatimia, lakini ikiwa Yesu Kristo ndiye amenituma yatatimia muda ambao watu watatimia. Wakati hivi Mungu anasema na sisi, kuna mtu anaenda kufanya mazoezi. Rafiki yangu mmoja akasema tufanye mazoezi ya kuombea maiti ziamke. Siku ile nikamwambia tutoke, kutoka hata mmoja kaniacha peke yangu. Ambaye sasa kwa ni waoga. Mnakuwa kama wataalamu wa afya ambao ikifika mahali wanasema imeshindikana. Sio kwamba wataalamu wa afya hawafanyi, wanafanya wanaweza kufanya.
Habaki nini?
Hosea 14, 14, 13.
Wasema
Hosea sura 13 mstari wa 14 ama ya 10 imeandikwaje? Nitawakomboa na nguvu za kaburi, nitawaokoa na mauti. Ewe mauti, ya wapi mapigo yako? Ewe kaburi, kuwapi kuharibu kwako? Kujuta kutafichwa na macho yangu. Hapo tumepita makaburini hapo. Na saa nzuri za kupita unajua saa ngapi? Unapita saa 8 usiku, saa 9 usiku na saa 7 mchana. Ujipange. Si tuanze kesho.
ehe, ya usiku hakuna mwenye akimbia kwa moto.
Fulani bin fulani, imeandikwa nitawakomboa na nguvu ya kaburi. Toka kaburini. Fuka Huyu Joseph tutamkuta ashafika Tabora kama sio Mwanza. Nafikiri utani leo tunacheka, lakini wakati mwingine ninapozungumza hivi unaweza ukasema mimi nazungumza katika hali ya kawaida, lakini kuna ujumbe Mungu anasema na sisi. Ifike mahali ukifika mbinguni unasema, Yesu anasema huyu ni mmoja kati ya wanafunzi wangu mahiri waliofanya mambo makubwa ya kupendeza yaliyomfanya shetani aseme kumbe kuna tulifikiri tumemaliza, kumbe kuna wengine wanafanya makubwa zaidi.
Amina. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Kwenye maisha yangu sijajua mahali kwamba hiki kitu hakiwezekani, natafuta kwa nini hakiwezekani. Alafu tunafanya, unajua kuna vitu vingine watu wanajua kukopi kopi. Hebu nasi wajaribu kukopi na hicho. Wakopi na hicho. Wanakuta makaburi unaomba, kwa sababu kuna watu utakuta pale, sisemi wanafanya mbaya, unamkuta yuko stendi ya basi pana ameweka kikapu sio anahubiri Yesu anaokoa, Yesu anaponya, njoo kwa Yesu. Alafu kibubu kile pale, changine nauli, changine sadaka kwa Bwana. Sasa hivi wanavunja hata nani. Leo kutakuwa na ibada ya kuvunja madhabahu na kujenga madhabahu. Nilipita hapo Mbezi, kwa Mbezi stem, Mbezi ya Kimara hapo nikakuta mwamba mmoja na kijana mmoja anahubiri pale, nikamwambia hongera bwana. Sijui alimwambia sasa mtumishi si ndio bwana? Sawa. Akashusha Kiingereza pale, kumbe hajajua naenda wapi. Na kajibu kaongea Kiingereza. Akasema sawa. Kaona huyu mzee labda anauzaga kahawa tu. Sasa nikaanza kuziunganisha pale. Mbona kaona kabaki kimya. Kila kiniletea mic inasema na shusha nyingine. Jesus is the way to heaven. Jesus is the way after heaven. Are you ready to go heaven? Yesu ndio njia uzima, uko tayari kwenda mbinguni? Mpaka niingie kwenye basi jamani, alafu pale mimi ninapozungumza pale yakiletea mic nishabadilisha mimi sijui Kiswahili, Kiingereza kwenda mbele. Mpaka napanda basi mwendo kasi unabaki unaangalia. Huyu jamaa alivyokaa kama muuza kahawa na midevu yake kama brashi za kuoshea viatu sio ya nani, lakini kumbe yuko vizuri. Alafu injili ya Kristo inatemwa katika Kiingereza. Ujumbe umefika. Bwana Yesu asifiwe. Ifike mahali tuhubiri injili ya kweli isiyogoshiwa. Hapa tunaona kwamba Yesu alipokuwa anaeleza katika ile injili ya Yohana sura ya 10 na tulisoma pale, anaonyesha kabisa kwamba, ngoja tuangalie, na pamoja na ishara na miujiza ambayo Yesu alifanya, lakini watu hawakumwamini. Hapa tunaona pia kwamba Mafarisayo, baadhi ya Mafarisayo waliamini, lakini wakaogopa kukiri mbele za hadhara kwa sababu wataona watatengwa na dini zao. Heri utengwe na dini yako, lakini uende mbinguni kwa ushindi katika jina la Yesu. Heri utengwe na baba yako na mama yako, lakini kwa ajili ya Yesu Kristo uingie mbinguni. Yesu kuna mahali anasema ukinionea haya hapa, na yeye atakuonea haya kwenye ufalme wa baba yake. Yesu baada ya kufa na kupaa na kufa pale kwa roho anasema hakika ulikuwa mwana wa Mungu. Unaamini baada ya kufa? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nampenda Yesu. Alinipenda yeye mwanzo na ananipenda mpaka leo. Yeye ndiye njia, kweli na uzima. Dini Dini na madhehebu yetu ambao tumerithi tulikutana naye kwa wazazi wetu haiwezi kutusaidia. Nilifika mahali mimi katika maisha yangu nikasema dini, dhehebu haliwezi, sile dharau, lakini Yesu ameniambia nitoke huko nianze safari pamoja naye. Nimetoka, nimeanza pamoja naye, nimeona akinitetea, nimeona akinipigania, nimeona akinivusha katika viwango ambavyo si vya kawaida.
Amina.
Na ninaona katika mwaka huu 2025 kabla hujaisha, kuna jambo lingine la kipekee ambalo Bwana Yesu atanitumia kufanya ili kuweka alama katika ulimwengu ya kwamba hii ni Yesu Kristo. Huyu ni Yesu Kristo. Kama ni hiyo kupita kwenye makaburi na kuamsha waliolala wafufuke wawe hai. Kama ni huko kwenye mochwari, Yesu atafanya. Kama kwenye barabara mtu kagongwa gari kafanyika chapati kichwa, unaambia hicho kichwa kunganika vizuri, jaa upepo, rudisha ubongo wako, rudisha macho yake, tembea mwanaume, ungana, kafanya shughuli zako nyumbani, watoto wako wanalia na kuomboleza, unajua baba harudi, mwambie wakuone baba unarudi pale mlangoni, wakati wameandaa msiba sehemu fulani, wanakuona baba unarudi, alafu ukiwa fiti una chochote au kugongwa na gari vile. Kuna mahali nafika unasikia raha kufanya kazi ya Mungu hata katika mazingira ambayo hayakupi raha. Ni kama hivi tu kwa tunakesha kila Ijumaa, tunapopata nafasi tunakesha na Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa wale vijana ambao wakati wa ujana wao, samani hii inaweza ikakuchanganya, lakini ni yangu ni nzuri. Nasikia hapa Yesu, nasikia ndani na naambia nizungumze. Anasema wale vijana waliokuwa wanaweza kuongea na mabinti watu mpaka wanawachukua wanaenda kufanya nao uzinzi huko, ile nguvu walikuwa wanatumia ushawishi sasa ibadilishe itumike kuwashawishi waje kwa Yesu wapate kwenda mbinguni.
Amen. Nakwambia pamoto.
Nilikutana, Mungu anajua mahali alikuweka mtu wake, anaitwa Dr. Remmy Ongala, ama Ramadhani Mtoro Ongala, mwanamuziki wa nyimbo za duniani hapa, ambaye alikuwa anausema Ukristo, imani ya Kikristo katika maneno mabaya, eti mlokole anaokoka, hakuna cha kuokoka hapa. Sasa kuna siku akapigwa stroke tu kiboko yake, stroke kiharusi, stroke kiharusi, chini, mdomo ukaenda kushoto, si mguu ukaenda kushoto, kila kitu kushoto. Kazunguka kwa waganga na ujua, maana naye alikuwa mganga kienyeji, katafuta matambiko kama naye alikuwa mtambikaji, kapambana alivyopambana, kaenda hospitali zisijua mke wake wa kizungu, katafuta kila dawa kamaliza. Ndio kwanza anazidi kupindisha mdomo, unakwenda vile kama unataka kumfyonya mtu, kama unakata kona, kama semi ya kata kona, unajua semi kikata kona. Kama tulikutana naye kule njiani leo wakati tunarudi kidogo ingie jamaa, yule jamaa kaistukia gari hapa kata alipoitukulisha pembeni, nikacheka peke yangu, nikamwambia ndugu jamaa muoga huyo. Unajua mtumishi wa Mungu aliyemfungua yule Dr. Remi au aliko hayati Remmy Ongala ni muuza matunda pale Sinza kwa kumekucha, sijui Sinza Afrika sana. Akaambia Dr. Remi anasemaje yule usiku unasema vibaya walokole wewe, sasa Mungu akakunyosha, njoo tukuombee huku. Utapona, utapona. Kaombewa siku mbili tatu, mdomo ukakaa vizuri, kiharusi ikaondoka, miguu mguu wa kushoto kulia, yote ikaanza kutembea vizuri. We akasema hapa si kukaa na tafakari, akasema akakaa, zile nyimbo zilikuwa naimbaga za kishetani zikaanza kubadilika, kama akampa nyimbo mpya, dunia kwa heri naenda na Yesu, dunia kwa heri naenda na Yesu, dunia kwa heri naenda na Yesu. Wakati wa wake akasema dokta, uliniimbaga mimi Makusalo, Makusalo pale wapi? Mwenge, ukienda bendi yako Matimila ushapiga nyagi, na mimi pembeni nimelaza mtoto, nimeilaza ya kwangu, namwambia hii mpaka ishushe mikono shetani mna maana.
Nashukuru Yesu umeniponya, tungefia na migongo ile sasa tutaenda mwenye moto. Akaniambia Lisa, usiseme, usinikumbushe. Analia yule baba alikuwa analia, machozi yanamtoka, ambia usinikumbushe, sitaki tena kusirudi dunia. Kweli naenda na Yesu kweli dunia. Anaimba mpaka analia, anamaanisha uchungu kwamba miaka ile. Nikamwambia unajua ile miaka ulikuwa tunakesha kuwapeleka watu jehanamu, sasa hivi itabidi tukeshe kupeleka wapi? Mbinguni. Tunaifaulisha kule kuzimu, tunatoa watu, chomoka kutoka kuzimu, sio kwako. Shetani wacha kuachia watu wa Mungu, achia huku. Kaimbaimba mara mbili tatu, sio alikosea wapi yule, atakiwa wewe mpaka leo. Wakati mwingine Mungu anaona wewe kaendelea huko mbele, huyu atakamatwa tena, kaondoka naye mapema tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana unatuona hapa sisi ambao tuko tunatembea mpaka kuna kucha, afu hatukujui kama kumekucha. Unakaa mahali mpaka wenyewe wanakuambia ondoka hapa, tunataka tukalale. Si mnataka hela, hela zenu hatutaki, tumechoka, nenda mkalale. Leo ile nguvu iliyokuwa inatumika kukesha katika kumtumikia Ibilisi imegeuzwa kukesha kwa ajili ya kulipa madeni ambayo shetani alitutumikisha, hatututumikisha tena. Sasa hivi tunakesha na kumtumikia Yesu Kristo kila itwapo leo kwa ajili ya utukufu wa Mungu Baba aliye hai. Wale waliokuwa wanasema ule mwili uende mbinguni, ndio huyu. Hakuja kutafuta kitakatifu bali waovu kuwa watakatifu. Yesu Kristo alikuja kututafuta wewe na mimi. Haijalishi dhambi yako imekuwa nyekundu kama damu, haijalishi imekuwa kama bendera, Yesu atasafisha, itakuwa nyeupe kama sufu, ama kama itakuwa kama Yesu alivyosema kama theluji. Njoo kwake leo katika majira haya, wala usipoteze tena. Haijalishi watu wamesema namna maneno mangapi juu ya maisha yako, watu wameteta mangapi juu ya maisha yako, watu wanasema kwamba hautaweza kupona, waambie katika jina Yesu, nimeteseka, sitakufa bali nitaishi na kushuhudia matendo makuu ya Bwana. Zaburi 118 mstari wa 17. Mungu tunayemtumikia anatenda hata sasa na milele. Yeye yule Alfa na Omega. Shuhudia kwa watu ya kwamba Yesu anaokoa, shuhudia kwa watu kwamba Yesu anaponya. Rafiki zako wa zamani waambie Yesu ndiyo njia, kweli na uzima. Yohana 14:6. Baba yako na mama yako waambie Yesu Kristo ndio njia, kweli na uzima. Hiyo kuzikwa katika makaburi ya kifamilia ya ukoo haitasaidia. Wakikosea wakachukua ya kwangu katika kuizika, wajue makaburi mengine yatafufuka, yatatoka watu wakiwa hai, watasema huyu sio kukaa pamoja nasi, huyu ni mwingine. Kama ilivyokuwa kwa maiti ilipotupwa kwenye kaburi ya mtumishi wa Mungu Elisha, maiti ikafufuka kutoka kwenye kaburi iliyokufa miaka ni lini, ikanyanyuka. Mifupa iliyokuwa kwenye ile shimo ambalo lilikuwa na maiti nyingine, mwili ulipofika tu wa mtumishi wa Mungu Elisha, maiti ile mifupa ikaungana, yakatokea mtu mbio balu we wale kwenda kumzika Elisha, sijui kama walifika kilomita ngapi kwa spidi, kwa sababu ilikuwa si kawaida. Elisha alikuwa na double anointed, upako mara mbili kutoka kwa Elia ambaye alisema alimkimbia Yezebeli kwa kusema ataniua. Amesawa aliwaua manabii 450 wengine 350 juu ya manabii ya 700 kadhaa aliwaua kwa upanga, wanaume kwa wanawake. Leo anaambiwa na yule mwanamke kwamba atauawa, akakimbia, akasema mimi basi. Yesu Bwana anamwambia pake mafuta Elisha. Je, ni wangapi wamekataa kumtumikia Yesu kwa sababu ya haya na yale? Yesu anakuambia mpake mafuta Elisha ili afanye kazi ya Bwana. Ndiyo, nimwache Yesu niende kwa nani? Hivi inatokea saizi tunanyakuliwa, utamwambia Yesu subiri kwanza tupitie kwa mama yangu, utamwambia tupitie kwa mke wangu, utamwambia tupitie kwa, utamwambia upitie kwa mume wako, utasema mpitie kwa mtoto wako. Kuna mwingine tumemwacha mahali, Yesu pitie kule. Unafikiri ni kama yule shetani unamwambia, yani nimefanya dhambi sababu shetani alikupitia mkaenda wapi? Kwenye dhambi. Au shetani anakuambiaje? Biblia inasemaje? Hapa inaandikwa hivi, kwa sababu ya tamaa za miili yao wakamkosea Mungu. Hatuambii kwa sababu ya tamaa za shetani zilizoingia kwenye miili yao. Sijaona kwenye Biblia imeandikwa hivyo. Unafikiri utani? Ngoja tuone. Bwana Yesu apewe sifa.
Wakati wengine wanaanza kutuombea wakati wa maombi hujafika, jamani, naomba msianze kutuombea kwenye ibada hii. Unaona bado kidogo mtaanza kusema hivyo mlivyokuwa mnafanya mchana kutwa huku, vitaingiliana kwenye mahubiri bure. Maana kuna mwingine alikuwa anaangalia mpira game kule, timu ikafunga go, umeona shangaa tu kwenye ibada unasikia go. Kuja mahubiri go imetoka wapi? Ni Kiingereza nenda kumbe mpira. Shetani ana maana. Kama baba mpiga debe, sijui siku kalala mke wake usingizini, kajikuta cha ng'ombe. Kapiga mke wake kofi la maana usingizini. Baba nani wewe, kumbe mtoto anasema baba mpiga mama, kumbe baba kazi yake kumpiga debe. Waje mwenyewe tuna gari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wanahukumiwa kwa matendo ambayo kuna nguvu ya tamaa ndani yao, na sio kila kitu. Au ndio tunazungumza kwamba unasingizia, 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 una hiki, unasingizia kile. Adam na Hawa walipomkosea Mungu, Mungu alimuuliza uko wapi Adamu? Hawa na Adamu wakaanza kujitia. Adamu akasema niko uchi. Nani aliyekuambia uko uchi? Je, umekula tunda lile ambalo nilikataza msile? Si huyu, si huyu, si huyu mwanamke ulionipa. Mwanamke naye anasema nani umekula tunda? Si huyu nyoka alinidanganya. Nyoka naye asemeje? Anamsingizia nani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya.
Amina.
Kama Yesu atakuja kipindi cha mechi za mpira, timu fulani na timu fulani hapa Tanzania na hata nje, wengi wataachwa na maaskofu na mitume na manabii. Kwa nini? Kwa sababu watakutwa kwenye mambo ya dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Tunaangalia kitabu cha Wagalatia sura ile ya 3 na mstari wa 3, ama aya sura ya 3 aya ya kwanza hadi ile aya ya 7 angalau tuone kitu kilichoandikwa pale. Roho wa Mungu anaelekeza, enyi Wagalatia msio na akili. Biblia ina maneno makali. Ni nani aliyewaloga ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa? Enyi Gombo Maranatha Church, ni nani aliyewaloga? Enyi Gombo Maranatha msio na akili, ni nani aliyewaloga ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa? Nataka kujifunza neno hili moja kwenu. Je, mlipokea Roho kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani? Je, mmekuwa jinga kama hii namna hii? Baada ya kuanza katika Roho mnataka kukamilishwa sasa katika mwili? Mmepatana na mateso makubwa namna hii bure? Ikiwa ni bure kweli, basi yeye awapaye Roho na kufanya miujiza kati yenu, je, afanya hayo kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani? Vile Ibrahimu alivyomwamini Mungu akahesabiwa haki. 7. Fahamuni basi ya kuwa wale walio na imani hao ndio wana wa Ibrahimu. Na andiko kwa vile lilivyoona tangu zama kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani, lilimhubiri Ibrahimu habari njema zamani kusema, katika wewe mataifa yote watabarikiwa. Sikiliza, tafuta na weka muda wako maalum zaidi wa kusoma neno la Bwana. Weka muda wako zaidi wa kutumika shambani mwa Bwana. Waitao ni wengi, wateule ni wachache. Wa Yesu Kristo anasema tafuta kuwa na bidii katika kuhubiri injili ya Kristo, acha kufanya kazi ya Kristo kwa mikono milegevu. Kama Tandika amekukataa, nenda Charambe. Kama Charambe amekukataa, nenda Kibugumo. Kama Kibugumo amekukataa, Nenda Chanika. Kama Chanika wanakukataa, nenda Kisarawe, waambie Yesu anaokoa, Yesu ndio njia, kweli na uzima. Kama wamekukataa, nenda kule Nyororo Iringa au Njombe, waambie Yesu anaokoa, Yesu Kristo yu njia, kweli na uzima. Nenda kawaambie, nenda, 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 nenda kawaambie Igowele, nenda kawaambie kule Iringa Igowele, nenda kawaambie, acheni kunywa ulanzi, acheni kunywa ulanzi, Yesu anaokoa. Acheni kuwafanya watoto wenu misukule. Yesu anaweza kukutajirisha bila kutoa kafara watoto wenu, bila kuwatoa kafara watoto wenu, bila kuwatoa kafara wazazi wenu, bila kuwatoa kafara ndugu zenu. Enyi watu wa huko, nenda kawaambie, nenda kawaambie Njombe, kawaambie, nenda kawaambie, punje za mahindi wanazodonyoa kuku ni kuuza nafsi zenu kwa shetani, ni kuuza nafsi zenu kwa shetani. Ni wangapi wameuza nafsi zao kwa shetani ili wapate kufanikiwa kwa mafanikio ya muda hapa duniani? Wanaonekana na magari ya kifahari, lakini kumbe ni wanyama porini, wamepanda juu yao. Yesu Kristo ni kweli na uzima. Ukimtumikia kwake hakuna hasara, kwake kuna ustawi na baraka. Hizo ni za hakika na kweli. Sisumulii vitu nimeona kwa wengine, naona kwangu, naona Bwana akitenda kila ambacho nahubiri. Yesu alikwisha kunisaidia na kunivusha na kunithibitishia. Waswahili walisema na wahenga, aisifue mvua imemnyea, wasifue mvua imemnyeshea. Ndicho nachosema, ikiwa aliweza kutenda kwangu, the next is you. Anayefuata ni wewe, kituo kinachofuata ni wewe, kituo kinachofuata ni wewe, sio kituo cha nasema kituo kinachofuata ni wewe, ni wewe, ni wewe, sio kibanda cha mkaa. Yesu anakufuata, anataka uokolewe. Yesu anataka ufunguliwe. Yesu anataka utumike shambani mwake. Leo acha kutumia simu yako ya smartphone kusambaza umbea, kusambaza vibanda vya uasherati na zinaa na mambo yanayofanana nayo na ushoga na mambo mabaya. Acha kusambaza kwenye simu yako mambo yasiyokuhusu, mambo ya Ngoswe, mwachie Ngoswe mwenyewe. Wewe tubiri, hubiri injili ya Kristo, waambie Yesu anaokoa. Midomo yako haijawekwa kuzungumza umbea, midomo yako haijawekwa kutangaza masengenyo, midomo yako haijaumbwa kutangaza fitina na faraka, imeletwa kuokoa na kuponya. Waambie Yesu anaokoa, waambie Yesu anaponya. Wa mdomo ambao umeharibiwa, kama alivyosema Nabii Isaya, akasema ni mimi nina midomo michafu, kwa kuwa ninakaa katikati ya watu wenye midomo michafu. Malaika maserafi wakatumwa, wakachukua kaa la moto kutoka katika madhabahu, wakaigusisha midomo yake, wakaiponya ile midomo. Sasa wanayefuata ni wewe Bwana, wewe Yesu anasema hiyo midomo yako ikachome kwa moto kutoka katika madhabahu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kuanzia leo Yesu abadilishe maisha yako. Acha kuteta na kuhukumu wengine, acha kujihesabia utakatifu ambao hauna, acha kujihesabia haki. Yesu ni yule jana na hata milele. Njoo kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Simama kwa miguu yako pale ulipo. Mikono ni yako, midomo ni yako. Weka tu mkono, kidole chako au kiganja kwenye mdomo wako, alafu ongea kwa ndani. Mdomo wangu upone, kinywa changu kipone. Weka mlinzi kwenye kinywa changu, nisiwe mwepesi wa kunena, niwe mwepesi wa kusikia, nisiwe mwepesi wa kujibu. Kristo, midomo yangu isiue, midomo yangu isifarakanishe. Yawezekana imeua sana, yawezekana imefarakanisha sana. Leo ipone kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Midomo, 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 ndimi zetu zikahubiri Injili. Roho yetu sio kutawanya watu, roho zetu sio kuwatoa watu mahali, kuwapeleka jehanamu. Naomba Bwana uiponye kinywa changu, weka mgonjezi katika midomo yetu, weka mlinzi katika midomo yetu. Moto wa damu upite Yesu Kristo, utusafishe, Ututakase leo, leo, leo. Midomo iliwateta wakuu wa dunia hii, midomo iliwateta viongozi wetu, midomo iliwateta watumishi wenzetu, midomo iliyonena kanisa, midomo iliyonena vibaya, leo ikasafishe na kutakasa kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaamini Yesu unaniponya, ninaamini Yesu unanifungua, ninaamini Yesu kwa njia yako na uzima, ninaamini unanishindia. Midomo, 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 kwa damu ya Yesu. Umenena nini? Umewaza nini juu ya Bwana, juu ya Kristo? Umefanya nini? Umefanya nini? Midomo yako imeua wangapi? Imefarakanisha wangapi? Imefitinisha wangapi? Damu ya Yesu ikuponye, damu ya Yesu ikuponye. Isaya sura ya 6. Yesu atende, Yesu atende sasa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Moto na radi katika jina la Yesu. Ribkazasta, ribkazasta, ribkazasta. Moto midomo yetu, midomo yetu, midomo yetu, midomo yetu, midomo yetu isafishwe na macho yetu. Nenda kwenye macho yako, shika kama unataka unavyojua. Macho haya yameona visivyofaa kuona, vingine vilionekana ghafla kwa bahati mbaya. Ninatubu na kuomba rehema Bwana, macho yangu yasafishwe na kutakaswa, yasichukuliwe na adui, haijalishi ya gharimu kiasi gani, lakini macho yangu yasafishwe kwa damu ya Yesu. Macho yangu yameona visivyofaa na masikio yangu yamesikia visivyofaa. Nisafishe, nitakase kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo. Miguu yangu imekimbilia uasi, miguu yangu imekimbilia mauti. Ponya kwa jina la Yesu, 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 ponya kwa jina la Yesu. Nafunguliwa, nawekwa huru katika jina la Yesu. Yesu ndio njia ya kweli na uzima. Yesu ndio njia ya kweli na uzima. Leo, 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 leo naokolewa, naponywa, naponywa kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo nafunguliwa kutoka kwenye vifungo na nira za adui shetani, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Masikio yamesikia visivyofaa kusikia, masikio yamesikia visivyofaa kusikia, yasafishwe na kutakaswa kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Mimi sio mali yao kuzimu, mimi ni mali ya Bwana Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, leo katika jina la Yesu, amen. Bwana wa majeshi. Mstari wa 6, kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akanikaribia, na alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitwaa kwa makoleo toka juu madhabahu. Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akanambia, tazama, hili limekugusa, midomo yako na uovu wako umeondolewa, na damu yako na dhambi yako imefunikwa. Tutaimba wimbo mmoja ambao Yesu atatusaidia na kutuongeza katika neno lake. Kale nalitembea.
Asifiwe. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, nakosa cha kusema, ila mimi namshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo anazidi kunitendea siku zote. Na zaidi ya yote, kuna kitu ambacho kilijitokeza siku mbili hapa za nyuma, sikukielewa. Ila nakumbuka kaka Dani alikuja nyumbani leo mida ya mchana, nikaa nimejaribu kushare naye. Juzi ndani chumbani kwangu kulikuwa kunatoka harufu ambayo ni ya ajabu, sijawahi hata yani Sikuelewa ni harufu ya nini. Sasa nkana mama ananiambia, wewe mbona chumbani kwako kuna harufu? Nikamwambia mama mimi sijui. Hii harufu ni ya nini? Basi tukawa kama tumeiacha hivi, lakini kuna wakati nikaa nimeingia ndani, mama alikuwa akaniagiza kitu. Nilivyoingia ndani nimeinama, kuna kiti kipo ndani. Sasa nikawa nimeinama uvunguni, naona mjusi, lakini mjusi ule mbona hatembei, hatikisiki? Nikatoka nje nikamwambia mama, nilivyojaribu kuinama hivi nasikia harufu inatokea pale kwa yule mjusi pale. Nikaenda kumwambia mama, mbona chumbani kwangu kuna mjusi kafa? Ananiambia mjusi kafa eh. Nikamwambia nenda kamtoe kwa sababu mimi ni muoga. Mama ananiambia, yaani unashindwa kutoa huyo mjusi? Nikamwambia kiukweli siwezi, wewe nenda kamtoe. Mama ananiambia, hebu chukua hilo chepe na huo ufagio nenda kamtoe. Nikamwambia mama mimi siwezi, huo ujasiri sina. Umeona? Mama akaa kaenda ndani, kachukua ufagio, kamtoa. Kumtoa ule mjusi, yani amepasuka shingoni, yani kama sijui hata kalaluliwa na kitu gani, na ni mjusi mkubwa tu. Yani kapasuka, alafu alipopasukia yani sio sehemu ya kusema kwamba kabanwa na kitu, hajabanwa na chochote, ni sehemu yenye uwazi kabisa, lakini kafa mwenyewe. Kwa hiyo ikawa imetupa maswali kidogo, naulizana sasa mjusi kapatwa na nini? Kwa hiyo tukawa tumeishia hivyo tu na mama, hatujaelewa mpaka leo. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Napenda kumshukuru Mungu kwa jinsi anavyonitendea. Napenda sana kumshukuru Mungu kwa jinsi anavyonipigania kila siku. Lakini juzi hadi mtumishi Daniel nilimtumia SMS nikamwambia, rafiki yangu, hapa kuna vitu leo nimejifunza vitu vizuri sana. Nikajiuliza vitu gani? Kuna rafiki yangu aliniambiaga hivi kwamba yani mfichaye dhambi zake ndani hatafanikiwa milele. Sasa nikawa najiuliza afichaye dhambi zake, nikawa nampeleleza afichaye dhambi zake dhambi zipi? Akaanza kusengenya. Ya kwanza ni kusengenya, ya pili utapeli, ya nne uzinzi.
Sio ya kwanza.
Na uasherati. Vitu vinne tu alinitajia uasherati. Vitu vinne akaniambia, yani rafiki yangu ukivitenda tu hivyo hata kidogo hautafanikiwa milele. Sasa hivyo sasa hata leo nilikuwa nakaa najiuliza, nilipokuwa kwa site najiuliza vitu sasa kusengenya unasengenyaje? Sasa leo ndio nikawa nawauliza marafiki zangu huko ambao nilikuwa na sasa kusengenya unasengenyaje? Ndio wakawa wananifundisha fundisha. Wamenifundisha vitu vingi sana leo. Napenda kumshukuru Mungu. Vitu vingi sana leo wamenifundisha. Napenda kumshukuru sana Mungu. Ni hayo tu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru sana Bwana Yesu, namshukuru sana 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 sana. Namshukuru sana sana, sijui vile ambavyo naweza nikasema. Na siku mbili tatu hizi nadhani pia kuna vitu vingine vinaendelea ndani yangu. Najaribu muda mwingi sana nawaza hapo Mungu alipokaa hapo patakatifu pake. Najaribu kufikiria jinsi ambavyo dunia hii imejaa na utitiri wa watu, lakini anavyoweza kuniangalia tu mimi mtu mmoja tu, mimi mdogo sana. Akaniangalia, akanithaminisha, akanisikiliza, akanitetea, karuhusu niwe mpaka sasa. Lakini vile ambavyo amehakikisha kwamba anaingia gharama kuhakikisha kwamba nafsi yangu inakuwa hai. Najaribu kuwaza siku nitakapomuona yukoje, ya nani, yani kwamba sijui, yani sijui nawazaje. Wakati tunaimba hii tenzi ya 22, kwangu mimi inakuwaga ni maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wakiimbaga hii tenzi ambayo 22 wanaonaga inachosha kwa sababu wanaona kwamba ina mabeti mengi. Kati ya tenzi ambazo Ukiziimba hizi tenzi, kati ya tenzi ambayo ina mabeti mengi ni tenzi namba 22. Maana ina beti 9. Zingine zina beti imeenda sana 7. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwangu mimi hizo 9 bado nazionaga ni ndogo. Amina. Napoimba kweli kwamba usifiwe msalaba, lisifiwe kaburi la Yesu linalozidi yote. Amen. Kwangu mimi lina maana kubwa sana, ni maisha yangu. Amen. Kwamba shetani na vibaraka wake kiukweli kwamba huwa wanapambana usiku na mchana. Yaani kwamba leo wakishindwa hichi, kesho wanaingia tena wanapanga tena wafanyeje kuhakikisha kwamba anatumaliza. Na mimi ni mmoja wapo. Na kitu ambacho hakitoki na sikielewi au kinanipa nafasi ambayo ya kusema kweli Mungu ananipenda, ananithamini, ni pale ambapo pia hata mimi pia adui au watesi walijaribu kunizika. Amina. Kimwili nikionekana niko hai, lakini pale nilipoombwa tenite langu, vazi la ujauzito wa mzaliwa wa kwanza, wakati nikiwa mjamzito, ndilo vazi ambalo nilikuwa navaa hilo kila siku nikienda nalo kazini. Na baada ya kuwa imeonekana kwamba kila wakitumia mbinu hii nife, haikuwezekanika. Lakini kumbuka kwamba shetani mwerevu na baba wa hila, walitumia kumleta dadangu akafia kwangu, na wakaniomba lile vazi wavike ile maiti waende wakazike, lakini kumbe ilikuwa ni kunizika mimi na uzao wangu. Ndio maana na kipindi kile cha mwanamke na uzao, kuna vitu vingi vimebeba katika maisha yangu. Amen. Na baada ya hapo kweli kwamba kila kitu kilikuwa kimekufa kwangu. Nikiangalia sasa hivi bado namuogopa sana Mungu, ingawa mara nyingi nakuwa tu kimya na watu wanakuwa hawajui, labda tunachukulia mfano kama usiku wa leo Bwana mume wangu aliniambia kwamba kuna vitu ile labda nazoelea baraka za Mungu, lakini sijui, nika nazidi kuomba msamaha kwa Mungu na rehema kwa Mungu. Lakini ukweli kwamba nazidi kumwogopa Mungu kwa sababu katika kipindi hicho ambacho mambo hayo yalifanyika kwangu, kuzikwa na kufanywa hivi, katika kimwili hivi nilikuwa naonekana kama vile wakati mwingine kama nimechanganyikiwa. Kuna mteja wangu mmoja, ni watu ambao ni matajiri naweza nikasema hivyo, au wamefanikiwa kimwili. Juzi nilikutana naye, wiki iliyopita nilikutana naye pale kuna mnada. Akanishangaa akaniambia, "Yaani umenenepa dokta." Mpaka ananiangalia na hivi, ananiangalia na hivi. Yaani kipindi kile ulikuwa kama unaonekana huko. Kwa hiyo sio mara moja, sio mara mbili watu wameniambia hivyo. Ulikuwa ukitembea kama vile mtu ambaye yani kama vile akili au ana mawazo mengi, kuna hali fulani, ulikuwa na mawazo sana. Lakini kipindi hicho ambacho kila kitu kilikuwa kimekufa, kimefunga, na katika mwili nilikuwepo tu, lakini kiroho sikuwepo. Amen. Hata mlo mmoja ilikuwa ngumu kupatikana. Mahali ambapo nilikuwa tukienda, labda mfano tukienda outreach, unaweza kuingiza zaidi ya 500,000 na kuendelea huko, unatoka unakosa hata nauli ya kurudia. Unaenda kazini unakosa hata nauli ya kurudia, unakosa hata ila mkaa. Kwa hiyo kila kitu lihakikishwa kwamba kimezikwa. Amina. Lakini usifiwe msalaba. Haleluya. Ninaposema usifiwe msalaba, namaanisha usifiwe msalaba wa Yesu. Ninaposema lisifiwe kaburi hili linalozidi yote, namaanisha kwamba lisifiwe kaburi la Bwana Yesu linalozidi yote. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ninapoimba namaanisha na ninakuwa mbali sana. Amen. Kwa sababu haijalishi kwamba wachawi, watesi walizika, wakanuiza, wakatoa makafara, wakafanya nini, lakini Yesu mtangulizi, Biblia inasema kwamba ndiye mtangulizi na ndiye mzaliwa kwanza waliokufa. Ina maana kwamba wakati mimi nazikwa, Yesu alishatangulia kwa kaburini kuzikwa yeye. Na kwa sababu Kristo alishatangulia kufufuka, hakika nilifufuka pamoja naye. Kwa hiyo katika Yesu Kristo aliyefufuka, mimi pia nimefufuka pamoja naye. Katika Yesu Kristo aliyeketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, ndipo hapo anaposema Waefeso 2:6, akafufuka pamoja nasi tukaketi pamoja naye. Katika Yesu Kristo anaishi, ndivyo ninavyoishi. Katika Yesu Kristo anaishi, ndivyo uzao wangu unavyoishi. Katika Yesu Kristo anayeishi, ndivyo kila ambacho Bwana alinipa katika maisha yangu kinaishi hata leo. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo leo namshangaa sana Yesu, ninapotoka ninaenda ninahudumia, siku ambayo fikiria kwamba ilifika mahali hata kupata mtu mmoja ilikuwa kazi. Unaenda utarudi ukiwa mwenyewe, unaenda unarudi, wakati mwingine unaomba nauli tena nyumbani. Lakini leo unaenda mpaka unakimbia watu, unaenda unahudumia watu mpaka unatamani kufa, unaenda mpaka unafukuza watu, unaenda mpaka unajificha. Bwana Yesu asifiwe. Unaingiza yani kama vile unaomba watu wakusaidie vitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninapoimba hii tenzi kwangu mimi ni maisha yangu. Ninapoimba hii tenzi naimba kwa namna ambayo yani hata kama ningekuwa nimechoka sana, nikisikia tu imba tenzi namba 22 nasema nashindwa jinsi ya kuelezea, lakini ukweli kwamba nataka nikutie moyo we mwingine ambaye yamkini unaweza kuona kwamba vitu fulani bado vimekufa. Sikia, adui huenda wakawa walichukua nyayo, walichukua nywele, walichukua kivuli, walichukua nguo ya ndani, walichukua nini, wakaenda wakachimbia, wakasema kwamba huyu sasa hiki tumeshamaliza, hiki kwake huyu hakipo. Lakini unapoimba hii tenzi, kumbuke hiyo ushuhuda wangu katika Yesu Kristo tunaishi. Haleluya.
Amen.